Nasikia fahari kubwa kuona namna mashirika haya mawili, Posta kwa maana ya shirika la Posta Tanzania na shirika la Posta la Oman, mmeamua kufanya mashirikiano kwa ajili ya kuboresha huduma za posta kwa pande zote mbili. Ushirikiano huu unaenda kuandika historia nyingine katika taifa letu katika kuimarisha ushirikiano wa kimataifa kupitia taasisi za posta wenye lengo la kuleta huduma karibu na wananchi wetu na hivyo kukuza uchumi kwa jumla. Na wala si ajabu kuona shirika letu la Posta Tanzania na wenzetu wa Oman wameshirikiana kwa mapema kiasi hichi, kwa sababu sisi na Oman ni ndugu mmoja. Tunao Watanzania wengi wako Oman, lakini tuna Waoman wengi wako Tanzania. Kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa hiyo ushirikiano huu ni uimarishaji wa undugu wetu, lakini utaboresha namna ambavyo tunatoa huduma. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wageni wetu wakiongozwa na kaimu balozi wa Oman nchini Tanzania Bwana Salim Seif Salim Ali Habi, mtendaji mkuu wa Posta Oman Bwana Nasir Ahmed na ujumbe wako. Karibuni sana nyumbani. Tanzania ni nyumbani kwenu. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Nitumie nafasi hii kupongeza uongozi pamoja na watumishi wote wa shirika la Posta Tanzania chini ya mwenyekiti wa bodi Brigedia Jenerali mstaafu Yohana Ochala Mabongo na management pamoja na watumishi wa shirika mliopo hapa kwa kunialika niweze kushiriki na kushuhudia tendo hili la utiaji saini wa ushirikiano huu wa kibiashara baina ya shirika letu la Posta hapa nchini na shirika la Posta Oman. Kwa pamoja mliwaza na kuanza mazungumzo na leo tunashuhudia hatua hii mliofikia juu ya ushirikiano huu. Niwapongeze sana pande zote mbili kwa utayari wa kushirikiana kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi. Hongereni sana. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana nyote kwa kuzidi kupanua wigo wa huduma mnazozitoa ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi zetu. Hizi ni jitihada za kiubunifu za hali ya juu kwa kuzingatia mkazo wa serikali ya awamu ya sita hapa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kuifungua Tanzania kimataifa, kurudisha na kuimarisha mahusiano ya taifa letu na mataifa mengine mbalimbali kwa njia za kidiplomasia na kibiashara. Hivyo hatua hii inaonyesha jinsi ambavyo shirika letu la Posta Tanzania linavyokwenda sambamba na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuifanya Tanzania ishirikiane na mataifa mbalimbali katika kutoa huduma na kuboresha huduma zetu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, huduma za posta zimekuwa kiungo kizuri cha mawasiliano tangu enzi na enzi, ambapo ndio huduma za mwanzo za ustaarabu wa mawasiliano. Huduma hizi zimekuwa zikibadilika kadri mwanadamu anavyozidi kukua kifikra, kiteknolojia na kiuchumi. Pamoja na mabadiliko haya, mpaka hivi leo sekta ya posta bado inabaki kuwa na umuhimu mkubwa kwa jamii kwenye mataifa mbalimbali. Bila shaka mtakubaliana na mimi kwamba sekta ya posta nadhani ndio sekta kongwe kwa muda mrefu, imedumu na imeendelea kubadilika kulingana na mahitaji na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini bado inahitajika na umuhimu wake unaendelea kukua siku hata siku. Hivyo basi, nipongeze sana ushirikiano huu wenye lengo la kuwapa wananchi mahitaji yao kwa njia rahisi za kisasa na zinazoendana na wakati. Hongereni sana uongozi wa shirika la Posta Tanzania, lakini pia na wenzetu wa shirika la Posta Oman. Kwa taarifa niliyoisikia kuanza tokea mwanzo wa uandaaji wa shughuli hii, inaonekana wenzetu wa Oman wamepiga hatua kubwa. Na hivyo shirika letu la Posta kwa ushirikiano na wenzetu wa Oman, na sisi tutaiga yale mazuri ambayo wenzetu wamefanikiwa nayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa na Posta Master Mkuu, ushirikiano huu ni wa manufaa kwa pande zote mbili. Manufaa hayo hayaishii kwenye hizi taasisi tu, bali unaenda hadi kwenye serikali zetu zote. Msemo wa pamoja tunapata zaidi, together we achieve more, utatupitia kupitia ushirikiano huu Ni matumaini yangu kwamba tutaimarisha ushirikiano huu na kuona namna ambavyo kwa pamoja tunafaidika. Ushirikiano huu utaimarisha utoaji huduma unaoendana na teknolojia za kisasa, hivyo kuimarisha shughuli za posta na kuzitambulisha, kuzitangaza huduma mbalimbali za posta duniani kote. Na ni dhahiri huduma za mashirika haya mawili, yaani shirika la posta la Tanzania na shirika la posta la Oman, yakiwemo maduka mtandao, yanaenda kuimarika zaidi kwa kuwa wananchi wataagiza na kuuza bidhaa zao kwa urahisi sana, hasa kwenye biashara zinazofanyika kati ya nchi hizi mbili. Na bila shaka mmesikia hapa kwenye ripoti kwamba wenzetu wa Oman tayari wanapata huduma kutoka kwenye maduka makubwa kama Amazon, Alibaba na mengine. Ushirikiano huu utafanya extension ya huduma hizo zije hapa Tanzania. Kwa hiyo ile ndoto ya Rais Samia ya kuitengeneza Tanzania ya kidigitali, Tanzania inayoweza kupata huduma kwa urahisi kwa kupitia ushirikiano huu inakwenda kukamilika, na hivyo nachukua nafasi hii kuwapongeza sana. Nichukue nafasi hii kuhakikishieni wenzetu wa Oman, serikali ya Tanzania iko tayari kuwapokea wawekezaji kutoka Oman kwenye sekta mbalimbali katika nchi yetu. Tutawapa ushirikiano wa kutosha. Nyinyi ni ndugu zetu, kuwekeza kwetu ni wajibu wenu. Karibuni na tutajenga mazingira mazuri ya kuhakikisha mnakuja na mnawekeza. Baada ya maneno haya marefu kidogo, niko tayari sasa kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano kati ya shirika la Posta Tanzania na shirika la Posta la Oman.
Tanzania ni miongoni mwa nchi 192 wanachama wa Umoja wa Posta Duniani, ambayo kama ilivyo kwa nchi zingine imekasimu majukumu ya kiposta kwa Shirika la Posta Tanzania, na hivyo kulifanya Shirika la Posta Tanzania kutekeleza majukumu ya kiposta kwa niaba ya nchi ya Tanzania kwa kuzingatia mipango, mikakati na maelekezo ya Umoja wa Posta Duniani yanayotolewa kwa nchi wanachama ikiwemo nchi yetu. Mageuzi ya kiutendaji ya kuifanya Posta ya Tanzania posta ya kidijitali yaliyofanywa na yanayoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita yameipa heshima kubwa Posta ya Tanzania kimataifa kiasi cha kuyavutia mashirika mengine ya posta kuja kujifunza na kushirikiana pamoja nasi. Leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa na posta ya Oman, mazungumzo na posta zingine yanaendelea ikiwemo posta ya Dubai, posta ya Kenya, posta ya Burundi, posta ya Zimbabwe na nchi nyinginezo. Hii ni kutokana na jitihada kubwa za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu na viongozi wengine wa pande zote mbili kuhakikisha kuwa posta hii inapewa heshima ya kimataifa. Mheshimiwa Waziri, hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Posta ya Tanzania na Posta ya Oman utakayoshuhudia utiaji saini hivi punde ina maeneo 17 ya ushirikiano ambayo si tu yanalenga kuboresha utendaji kazi wa mashirika haya mawili, lakini pia yamelenga kupanua wigo na kuongeza ufanisi wa utoaji huduma wa mashirika haya kwa wananchi wa Tanzania, Oman na kwingineko kote duniani. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri, na kutokana na muda, naomba niyataje maeneo makuu matatu tu kati ya hayo maeneo 17 ambayo tunakwenda kushirikiana. Eneo la kwanza ni uunganishwaji wa maduka mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo hili Posta ya Tanzania na Posta ya Oman zinakwenda kuunganisha maduka yake ya kununua na kuuza bidhaa kwa njia ya mtandao, si tu baina ya nchi hizi mbili, lakini majukwaa haya pia kuyaunganisha na majukwaa mengine duniani kama vile Amazon, Alibaba, eBay, Shein, iHub na majukwaa mengine duniani. Na eneo hili kwa Tanzania, pamoja na kuwa litaongeza mapato kwa shirika, ushirikiano huu utawezesha Watanzania kununua na kusafirishiwa bidhaa ndani na nje ya nchi zinazouzwa na kununuliwa kupitia majukwaa ya kibiashara mtandao kote duniani yatakayokuwa yameunganishwa na majukwaa mengine mtandao Ya posta ya Oman, Tanzania na majukwaa mengine ya kimataifa kama nilivyoyataja, Amazon, Alibaba na mengineyo. Eneo la pili, Mheshimiwa Waziri, eneo la pili ni uchapishaji wa stamp ya pamoja, joint stamp issue. Katika eneo hili Posta ya Tanzania na Posta ya Oman zinakwenda kuandaa na kuchapisha stempu za pamoja za vivutio vinavyopatikana Tanzania na Oman ambazo zitauzwa duniani kote kupitia mitandao ya uuzaji wa stempu ikiwemo duka mtandao la posta la uuzaji wa stempu. Kwa Tanzania, eneo hili litatumika kutangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa Tanzania ambavyo vitatangazwa kote duniani na hivyo kuwavutia watalii kutoka nchi mbalimbali duniani kutembelea nchi yetu. Eneo la tatu la ushirikiano ni kubadilishana ujuzi na teknolojia ya utoaji wa huduma za posta kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika eneo hili Posta ya Tanzania na Posta ya Oman zitabadilishana ujuzi na teknolojia ya utoaji wa huduma za posta kwa wananchi kama vile usafirishaji wa barua, nyaraka, vipeto, vifurushi, mizigo na sampuli za maabara, huduma za utumaji wa fedha na uwakala, biashara ya kuuza na kununua fedha za kigeni, biashara mtandao na huduma nyinginezo zinazotolewa na posta. Na katika hili kwetu hapa Tanzania, eneo hili litaongeza kasi na wigo wa utoaji wa huduma za posta kwa wananchi kwa haraka, ufanisi na uhakika zaidi.
Tunaandika historia ya kutiliana saini ya makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara baina ya Posta ya Tanzania na Posta ya Omani. Pia niungane na mwenzangu Posta Master Mkuu wa Tanzania kuwashukuru wageni maalumu walioko hapa leo kwa kubali wito huu wa kuja kushuhudia utiaji wa saini wa mashirikiano haya. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumpongeza rafiki yangu Macrice Mbodo kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuwa Postmaster Mkuu wa Shirika la Posta Tanzania. Mageuzi ya utendaji unaofanywa na unaendelea kufanywa na Shirika la Posta Tanzania yameipa heshima Posta ya Tanzania kimataifa, na ndiyo maana na sisi tumeona fursa ya kuja kushirikiana nao. Mimi na bila shaka watendaji wakuu wa posta za nchi nyingine tuna imani kubwa na utendaji wa kazi wa Macrice Mbodo, na tunatarajia mafanikio makubwa zaidi kwa Posta ya Tanzania na mashirikiano yake na posta zingine. Posta ya Omani tunaahidi kutoa ushirikiano wa kutosha wakati wowote unapohitajika kufanya hivyo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na maboresho ya dijitali yanayofanywa na yanaendelea kufanywa na taasisi hizi mbili, na kusudia Posta ya Tanzania na Posta ya Omani, ili kukidhi mabadiliko ya kiteknolojia yanayoendelea duniani, tumeona vyema tushirikiane ili kila mmoja afaidike na fursa zilizopo kwa mwingine. Maeneo ya ushirikiano ni kama alivyoeleza mwenzangu, hivyo sitapenda kuwachosha na kuyarudia tena. Hata hivyo nitatumia fursa hii kuelezea japo faida chache tunazotarajia kuzipata Posta ya Omani kutokana na ushirikiano huu. Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji na usambazaji wa bidhaa mbalimbali zitakazonunuliwa kupitia mifumo ya biashara mtandao wa Omani na Tanzania ambao utakuwa umeunganishwa na masoko ya mtandao makubwa duniani kama vile Alibaba, Amazon, iHeart, Shein na mengine mengi. Tutarahisisha utumaji wa fedha wa raia wa Kiomani kuja nchini Tanzania na pia raia wa Tanzania kwenda nchini Omani. Kama alivyoeleza mwenzangu, pia utangazaji wa Vivutio vya Omani kupitia uchapishaji wa stamp ya pamoja ambayo itauzwa kote duniani. Uchapishaji na utangazaji wa stempu hii ya pamoja utaendeleza uimarishaji undugu uliopo baina ya nchi hizi, Tanzania na Oman.